Uhuru Kenyatta, mtetezi wa walala oe. Na mimi nataka kusema kitu moja. Kenya tuna viongozi, ila Kenya tuko na watu ambao wanajali tumbo zao. Usitarajie mwema kupatikana au huyo mwanadada ati atasaidiwa. Sahau. Kuna wengi wamekufa, si yeye ya kwanza. Kuna wengi. Tuko na waziri wa leba hawezi zungumza kwa sababu ana serve interest ya master. Number 2, tuko na mtu analea tumbo na nyororo kilo 10 kwa shingo yenye hawezi zungumza tatizo la Mkenya. So hatuna mtu ambaye anatetea Mkenya hii. Itakubidi wewe Mkenya, na hii nimewaonya kila siku, wacha kutoka Kenya kuenda huko nje kuosha umbwa yenye Ruto anakupeleka na mtua. Wachana nayo. Kaa hapa tupambane na Ruto waondoke kwenye mamlaka tutengeneze kazi. Wangapi wameuliwa Saudi Arabia? Wamezungumza. Kuna mmoja ambaye juzi ilikuwa mjadala ilikuwa kwa Senate ambao walikuwa wanajadili, ako Saudi Arabia. Na wanapelekwa na hao wanasiasa. Muda sikudanganyi. Any business ambayo ni black market wanasiasa ndio wanafanya. Na wao ndio wanatuma. Si mtu mwingine. Muda sikudanganyi hii Kenya. Imekuwaje hii mambo ya hiyo dawa imepita Jomo Kenyatta, imepita pale Ethiopia airport, ikaenda pale Qatar Doha. Qatar Doha huwezi pitisha mzigo ya mambo ya dawa ya kulevya, uwezekani. So ikipita kuna mlanguzi mkubwa Kenya ambaye anajua. Hili kitu cha kwanza. So mtu ikija hapa, oh, unaomba Ruto, unaomba nani? Wala wana roho na wana utu.
Ruto ni mnyama.
Hawana utu. Kenya tuna viongozi ambao wana utu ya kujali mwananchi.
Ndio kwa maana amekuwa na discipline round hii.
Tafadhali usiku wa manane. Story yako na Ruto peleka kwa Ruto. Ndio maana nasema kwamba hakuna wanasiasa ambaye atakayesimama ambaye amechaguliwa unatarajia atakutetea usaidike. Never. Saa hii enda supermarket utapata Naivas iko na kampuni yake ambayo anatengeneza sukari. Ukiuliza mnalima wapi na kampuni kwa wapi haiko.
Hata ya chapati anataka kuleta ni kampuni yake ya chapati.
Saa hii ukiuliza uende supermarket utapata kampuni ya Mumias.
Ya chapati.
My friend, Mumias haisiagi hata tan 800. Haisiagi.
Walegola.
Haisiagi. Muda sikudanganya na mambo ya PR, mambo ya sijui bonus, bonus ya umbwa na kampuni siagi. Wana wanachukua wale ni wajinga kiasi gani? Hizo ndio vile nasema kwamba hao wanasiasa hawana hutu. Kama Mumias isiagi 800 kilo nini? Kilo ama ton ya sukari. Sasa nini anakuambia? Mambo ya bonus ya kwamba kampuni imesiaga, faida imepatikana, kila mtu amelipwa, kampuni imepata faida maradufu, kisha ile pesa imebaki inagawiwa wapi? Wakulima. Inasiaga wapi? Kama nuclear ya Mumias ndiye iko ni msituni.
Na samaki, samaki kutoka huko.
Wanasiaga wapi? Nuclear ya Mumias ndio msituni. Nuclear ya Sony ni msituni.
Walegola.
So ni bonus inatoka wapi? Hao viongozi wanatubeba ujinga, ndio maana watoto wetu wanaenda Saudi Arabia wanakufa, wanaenda Vietnam wanakufa. Na cha ajabu hapa Kenya muhindi ako radhi kukupiga kwa sababu Atwoli ataongwa.
Eyawa.
Ndio uweze lalamika.
Ati yeye ni foreigner amepigwa kwa foreign country.
Hapa ndio Mchaina ametandika Mkenya mjeledi na bado hako kwa sababu analipa nani? Atwoli ambaye amesimamia wafanyakazi ya umma. Then unapata kuna ministry ambayo tunachagua ati ministry ya nini?
Kila map ni bwana. Kama map.
Ministry wa labor. Ministry wa labor inafanya kazi gani hii Kenya? Ni watu wanawakilisha tumbo zao. Ukienda ministry watu wa labor, wao ndio wanafanya hizi ujinga ya kuimport ama kuexport wa Kenya.
Kuimport kisirisiri.
Wanapeleka wapi? Kule nje.
Kisirisiri.
Saa hii Mutua anapiga biashara ati anatafutia Wakenya kazi.
Chini ya maji.
Ukiuliza Mutua, hiyo Kenya, hapa Kenya tuko na shamba. Kwa nini unabeba Wakenya unapeleka nje? Ati tumetafutia Kenya, tumetafutia wananchi kazi.
Hata Machakos nini shamba iko kubwa.
Ndugu zangu wa Kenya, nataka kusema siasa, tafadhali usiku, tafadhali usiku.
Hata Machakos shamba iko kubwa.
Hii siasa ambayo tunafanywa na siasa, mtu anakuambia amepata kazi huko nje ya Kenya. Amepata kazi na wewe unalipa ushuru Kenya. Wewe pia unapiga makofi yeye, unaenda kazi gani unaenda? Kwani unalipia Mchina ushuru? Unamlipia Msaudia nini ya ushuru? Unamlipia Mjerumani ushuru? Ushuru tunalipa Kenya. Ruto ndiye anafaa kutupea kazi. Wewe ukitoka tunapea, my friend, utaosha umbwa, utapigwa kama burukenge. Kwa sababu haki yako inakulwa na serikali. Haki yako inakulwa na minister.
Akeo inakula tuli. My friend wa Kenya, tuache kukuwa na ujinga ya kuzaliwa. Wewe unabebwa kama gunia unapelekwa, hadi wamepangana hapo tunapelekwa na serikali. Serikali gani? Unalipa 100,000 unapewa 30,000.
Ati nimeenda Dubai.
70,000 inaingia kwa serikali.
Kama Kimbikimbi alienda Dubai
Tafadhali bwana. Usiku wa manane. So wakati serikali inakupeleka, wewe hujajiuliza ni pesa ngapi unalipwa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Watu wengi enda hapa nini Rift Valley.
ama Southern Sudan,
Watu wa Rift Valley wamebebwa mingi. Ukienda Canada, Australia, imejaa watoto wa North Rift.
na utaseki huku kama mwanaume.
Na kwa sababu gani? Utapeli ya kisiasa. Unakoniwa kama unafaa kulipwa 200,000, unalipwa 50, 150 inaingia kwa mfuko ya mwanasiasa. Hiyo ndio biashara inafanywa sasa hii Kenya. Na ndio maana wanasikamu mambo ya ufisadi na mambo ya kukona wananchi kama ile ya Sugoi na mambo ya Uasin Gishu. Watoto wanafaa kupelekwa Finland na Canada. Pesa imelala 2 point something billion. Imekulwa na sasa Senator Mandago bado anatembea. Na pesa ya wananchi imekulwa na gavana Mandago. Hakuna mtu anashikwa. Hizo ndio conmanship, ndio nasema kwa wanasiasa wa Kenya hawana utu. Wako na nia ya kutuiba na ya kutuua.
Yes.
Sasa hiyo wameleta mambo ya kukata watu makende, wanaenda wanauza.
Tafadhali, tafadhali usiku. Tafadhali usiku.
Ni ukweli.
Sawa. So, lazima tusimame kwa niaba ya taifa letu ya Kenya. Jambo la mwisho. Uchaguzi yuaja. Jana nilisikia kwamba SK Macharia akisema kwamba Raila Odinga huwa anashinda. Hizo ni kipindi ya kurudisha Raila kwa mwananchi. We cannot buy Raila Odinga again. We cannot accept.
Eyawa.
Akishinda kwa nini hajakuwa president? Ana kwa nini anaaja? Nikichaguliwa ni mshindi, kwa nini nafanya kazi? My friend, tuache kupigwa kipindi kwa sababu SK Macharia rafiki Raila Odinga tangu jani. Alianza urafiki na baba ya Raila Odinga.
Eyawa.
So hii SK Macharia ni rafiki ya Odinga family. Wacha Raila, rafiki Odinga family.
Na Jimmy Wanjigi,
So tukizungumuza, we need somebody ambalo anaweza zungumuza tatizo letu kama Wakenya.
na Jimmy Wanjigi, na Jimmy Wanjigi,
Mtu ambaye anaweza jua kwamba kwa nini huwa tukichaguliwa nini anaweza fanya. Si unachagua sycophant, mtu ambaye akikuja anaangalia tumbo lake. Ruto hafai kukua hata kukua MCA kwa sababu hana skill na capacity ya uongozi.
Eyawa.
yeye ni mfanyabiashara, alianza kuuza kuku 5.
Ruto alizaliwa na uongo na atazeeka na uongo na anafanya biashara jinsi ilivyo anasema. Nasema wakivyo Kenya.
Chagu.
Uchaguzi yuaja mwaka 2027. Angalia kiongozi. Kuna swali moja nikimalizia. Jimmy Wanjigi ameuliza swali hili na kuna mtu amemjibu. Akiuliza, aliuliza Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta apeleka GSU kwake.
Jimmy Wanjigi,
Akauliza William Ruto, tukaona GSU amepeleka kwake. Kwa sababu anauliza nyinyi, kama mnasema tuko na deni ya wazungu, mumelipa ngapi na ngapi imebaki? Hawazungumuzi. Inamaanisha hatuna deni Kenya.
Tunachezwa.
Akiuliza ndio mumepata deni, ngapi mumelipa? Kwa sababu tunaambiwa 60% ya budget inaenda kwa deni ya wazungu. Tunabaki na 40%. Wamelipa ngapi na ngapi imebaki?
Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi,
Wajajibu Jimmy Wanjigi. Mimi pia nimeuliza, Ruto umelipa ngapi na ngapi imebaki? Hajui. So wewe unakuja hapa, Ruto anafanya kazi kwa sababu unafuata mtu blindly.
Jimmy Wanjigi ni kusema Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi, Kingpin wa Mount Kenya.
Punguza usiku wa manane. Nataka kuambia Mkenya, tafadhali usiku. Tafadhali usiku. Namalizia nikisema kwamba tuchague viongozi wanaelewa masuala ya uchumi. Sio mtu ako na maarufu, ako na watu na yeye ni goon. Goon, wanasiasa goons ndio wanaharibu uchumi ya Kenya. We need somebody like Jimmy Wanjigi ambaye akikaa kwa TV ana explain mambo ya uchumi, mambo ya economic, anajua sababu na jawabu ambayo anaweza kukwamua.
Sababu na sababu na jawabu.
Tukitaka kutoka kwa hii tatizo la deni, tulete somebody, watu ambao wanafanana kama Jimmy Wanjigi kwenye meza. Watu waambie tutafanyaje tutoke kwa hiyo maskini ya madeni. Kwa sababu hakuna deni. Mimi I believe Jimmy Wanjigi anajua Uhuru vizuri. Jimmy Wanjigi anajua Raila Odinga.
Kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa anakopesa Jimmy Wanjigi deni, alikuwa anakopesa
Jimmy Wanjigi anajua William Ruto. Tafadhali, tafadhali usiku. Nikimaliza usiku. Watu ambayo wanajua masuala ya uchumi Kenya ni Mheshimiwa Honorable Jimmy Wanjigi.
Wanjigi.
Na tunataka viongozi wakuje Kenya, wakuje kwenye dialogue na wananchi. Mtu ambaye ametolewa juzi kwa financial budget, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Vijana ambao kuna akili, vijana wao wamesomea mambo ya economic, wao wanawekwa pembeni, iletwe goons, thugs, sycophant ya wanasiasa watuibie tena. We need somebody like Jimmy Wanjigi akuje kwenye meza atuambie, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ni yapi tutafanya tutoke kwa hii mambo ya deni.
Jimmy Wanjigi, Modo wito.
Wa Kenya, uchaguzi yuaja.
Kingpin wa Mount Kenya. Jimmy Wanjigi.
Nyinyi watu wa Mlima Kenya, angalieni Jimmy Wanjigi na macho yenu tafadhali, usiku wa manane.
Jimmy Wanjigi.
Watu wa Central, angalieni kiongozi kama Jimmy Wanjigi, kama Ndindi Nyoro.
Kingpin wa Mount Kenya.
We need some people like Jimmy, some people like Ndindi Nyoro, kwa sababu tunataka mageuzi. Hatutaki TB Telara Ria, tunataka maendeleo.
Kwani hatari wapinga babu?
Wachana babu, sio babu, babu ni babu. Tunataka maendeleo kwa sababu hii jambo ya watu ambao wanakuja kutukon Kenya, enough is enough. We need somebody ambaye imekuwa na mambo ya financial, mtu ambaye anajua economic, ambaye amesomea. Honorable Jimmy Wanjigi hajawahi shikwa na serikali kwa sababu ya ufisadi, na ameishi akifanya kazi na serikali hizo.
Anawakopeshaga deni.
So we need Jimmy Wanjigi in our politics 2027 kama Wakenya, kama tunataka kwenda mbali, na kama tunataka kubaki hapa, wacha tubaki hapo, tutakuwa na shida kubwa.
Asimame president, babu akuwe deputy. Babu akuwe deputy wake.
Tukichagua Kalonzo tumechagua problem.
Babu Owino akuwe deputy wake.
Tukichagua Raila bado ni problem. Somebody like Jimmy Wanjigi ndiye anaweza kujua kwamba shida ya Kenya imeko wapi na inaweza kututoa kwa shida, ni mtu ambaye anajulikana kama Jimmy Wanjigi.
Na Babu Owino akuwe hivyo hivyo.
Asante sana, Mungu awabariki.